Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yangu, Watanzania walio wengi sasa hivi wanaomboleza na wako kwenye majonzi mazito ya kuondokewa na kipenzi mpendwa wao anaitwa Ruge Mutahaba ambaye alifariki dunia mapema wiki hii, na hivyo shughuli ya kuwasili kwa mwili wake inafanyika hii leo na baadaye kesho ataagwa Dar es Salaam na kesho kutwa atapelekwa pale, atasafirishwa kuelekea kule Kagera kwa ajili ya maziko siku ya Jumatatu. Kumekuwa na salamu za pole kutoka kwa viongozi mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia wanasiasa na wadau wengine mbalimbali. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuandika andiko zito kabisa ama waraka mzito kuhusiana na Ruge Mutahaba ni rafiki yake kipenzi anaitwa January Makamba. Huyu ni waziri, ni mbunge na waziri kwenye masuala ya muungano na mazingira. Anaandika: Ndugu yangu Ruge, najua ndio umewasili huko upande wa pili na si ajabu una mambo mengi na bado unasalimiana na jamaa zetu wengi waliotangulia, lakini naomba uchukue muda wako kidogo kunisikiliza. Nimeumia sana, nimelia peke yangu kwamba umetuacha namna hii. Sawa, umeitwa kwa wakati wako na sisi hatuna kauli kwenye swala la wakati wa kuitwa, lakini nilitegemea na sikuwa na shaka kabisa kwamba tungekamilisha yale mawazo yako mengi mazuri ulioniachia. Sikuwa na shaka kwa sababu nilishuhudia pale hospitali ya Kairuki kabla hujaenda India, ulivyorudi kutoka India, na siku nimekuona Afrika Kusini ulivyokuwa unapigana kupona, hadi madaktari wa Afrika Kusini wakakupa jina la Ruge the Fighter, jina sahihi kabisa lililotafsiri harakati zako za maisha yako. Unajua nini? Nilikuwa na ngoja urudi da nikwambie nilichogundua mara ya mwisho nilivyokuona hospitali, lakini ngoja tu nikwambie kabla sijaja huko uliko. Ile kiu kubwa ya kupona niliyoiona kwenye maisha yako haikuwa ya kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili ya kutoiangusha familia yako nzima inayosimamisha kila siku kukuuguza na Watanzania wote waliokuwa wanakuombea. Ulipigana kupona siku kwa ajili yako, sio kwa ajili yako bali kwa ajili yetu. Hukuamka kitandani, lakini hukushindwa mapambano kwa sababu umeamkia ndani ya mioyo ya Watanzania. Huku tuliko karibu wote tunakumbuka ulivyotugusa. Jamaa yangu, tunakuomboleza wakati huu, alafu tunabaki tunafurahia nuru yako katika maisha ya wengi. Kwa urefu wa uhai wetu umekimbia ndio njema, umekimbia mbio njema, umemaliza safari yako vyema. Majonzi yangu ni kwamba umeondoka kabla sijalipa kwa ukamilifu deni langu kwako, deni la upendo na urafiki wa kweli. Ulinipa heshima kubwa ya kuwa msiri wako kwa kuniamini na kunielezea wasiwasi wako, ndoto zako, matumaini yako, harakati zako, mipango yako. Ulinipa heshima ya kunipa fursa ya kubishana nayo kuhusu mawazo na fikra zako. Majonzi yangu ni kwamba kuna vitu fulani vikubwa na vizuri tulivipanga mimi na marafiki na wadogo zako kwa ajili yako, kwa staili yako mapema mwezi Machi, ambavyo naamini vingekupa tabasamu kama unaweza hapo ulipolala. Tupe ishara tufanyeje. Na farijika kidogo kwamba nilipata nafasi ya kukukumbatia kwa mara ya mwisho. Sikujua kwamba tunaagana. Ulinishika mkono kwa nguvu, hukutaka kuniachia, na ulitabasamu niliposema na kungoja da tukae pale THT kama kawaida yetu kujadili mawazo na mipango yako mingi. Ingawa umeshawasili huko upande wa pili, familia yako na watu wengi watauaga mwili wako kwa heshima kubwa. Utajengewa kaburi, nadhani itawekwa marumaru. Lakini tukitaka kukusalimia tena, hatutakutafuta kaburini kwako. Tutakutafuta kwenye nyoyo za watu uliowagusa na kuwasaidia, na ni wengi kweli. Kumbukumbu yako itabaki kwenye nyoyo zao na kwenye mafanikio yao. Watoto wako hawapo peke yao, watalia sana, lakini ni kwa muda tu.
Kwa sababu watafunikwa kwa upendo wetu sote na watafarijika na watakuwa na faraja na furaha kwa jinsi unavyosemwa na unavyokumbukwa. Ndugu yangu, nisikuchoshe, mengine tutaongea tutakapokutana tena, kwa sababu kwa hakika sisi sote mmoja mmoja na wakati wetu kwa kadri ya mipango ya yeye aliyetuumba tutakufuata huko. Miaka yote nimekujua, sijawahi kuona umepumzika. Pumzika kwa amani kwa sasa na milele. Ndimi rafiki yako January Makamba. Huo ndio waraka mzito ambao January Makamba, ambaye kimsingi alikuwa rafiki wa Ruge Mutahaba, ameuandika na pia ukasambaa kwenye mitandao ya kijamii na hivyo watu mbalimbali wakawa wanausoma. Walikuwa ni marafiki ambao wameshibana sana watu hao wawili, na mara ya mwisho nilimsikia January Makamba akisema hata wakati ambapo Makamba anaenda kuchukua fomu ya kuwania urais ile 2015 kwa ajili ya kupata ile ridhaa kutoka Chama cha Mapinduzi, aliyemshauri ni Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa ni marehemu. Nikukumbushe tu kwamba mwili wa Ruge Mutahaba utawasili hii leo kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo katika uwanja wa ndege, na baadaye utahifadhiwa, kisha kesho utaagwa na maelfu kwa mamia ya watu kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali niseme, lakini itakuwa ni katika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam, Tanzania. Alafu Jumapili mwili wote utasafirishwa na maziko yatafanyika Jumatatu kule Bukoba, Kagera, kijijini kwao. Haya, unaweza pia ukashare chochote kuhusiana na waraka huu mzito wa January Makamba kwenye sehemu ya kutoa maoni, na endelea kufuatilia kwa sababu tunazo taarifa nyingi kumhusu Ruge Mutahaba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.